Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona jinsi ambavyo Diamond aliweza kubipu kuwa katika mahusiano na Zari kwa mara nyingine tena, na tunaona kama meza ikaweza kupinduka, na tunaona hata timu Zari wenyewe walifurahia ujio wa Diamond pamoja na Zari, na tunaona kabisa kwamba hata juzi nilikuwekea taarifa, kama sio juzi itakuwa ni jana, nilikuwekea hapa video ikionyesha Zari akiwa anasifia ngoma mpya ya Diamond, na tunaona kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri. Lakini sasa bwana, kilicho nyuma ya pazia bwana, asikwambie mtu, ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, ni kwamba mambo yamezidi kuwa noma, mambo yamezidi kuwa ovyo kabisa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kuonekana ni kwamba Diamond pamoja na Zari penzi halipo. Yaani unachokiona pale ni kwamba Zari alikuwa anajaribu kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza kumteka Diamond, lakini sasa baada ya kupata taarifa kuhusiana na penzi jipya kati ya Tanasha pamoja na Omah Lay, unaambiwa kwamba imeweza kumvuruga sana Diamond kwa kiasi kikubwa. Tunaona alionyesha akiwa na Zuchu, tunaona aliweza kuelekea pale katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, na watu wakaanza kutengeneza taarifa kwamba pengine inawezekana kuwa na ndoa kati ya Zuchu pamoja na Diamond, lakini bwana, ukweli uliopo nyuma ya pazia ni kwamba hakuna ndoa yoyote kati ya Diamond pamoja na Zuchu, bali ile ilikuwa ni triki tu ya kuweza kumnasa Tanasha. Lakini sasa bwana, kumbe yaliyokuwa nasema bwana yakawa ni kweli, na picha zikamuonyesha kabisa Tanasha akiwa pamoja na Omah Lay. Sasa ukichunguza vizuri, tunaona Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi ya siri ya muda kidogo, na tunaona mpaka tunaona peji mbalimbali za Instagram zimekuwa zikizungumzia kuhusiana na jambo hili, na mimi pia nimeweza kuthibitisha hilo kwamba inawezekana wakawa na mahusiano ya kimapenzi ya siri na hawataki katika kuweka katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wengine wanatamani kuona mapenzi yao yakiwa katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwaringishia wengine au kujionyesha kwamba wao wako very superior na kuliko wengine. Lakini sasa ukichunguza nyuma ya pazia ni kwamba Tanasha hataki jambo hili liwe public, na inaonekana kabisa kwamba anatumia akili, kwa sababu endapo akionyesha kabisa kwamba yuko na Omah Lay na kila kitu kikawa kiko wazi, inawezekana pengine kesho na kesho kutwa wakaweza kuachana, afu mwisho wa siku ikawa ni skendo mbaya sana kwake. Kwa hiyo tukaona wakaweza kwenda kwenye hoteli pale nchini Kenya, wakaweza kuogelea pamoja, na hata picha zinaonyesha kabisa kwamba location iliyokuwepo Tanasha pamoja na Omah Lay ilikuwa ni sehemu moja. Sasa huku upande wa Zari sasa pamoja na Simba, tunaona Zari bwana anajaribu kutumia nafasi ambazo anaziona kuzipata kwa ajili ya kuweza kuharibu penzi la Diamond pamoja na Tanasha, au kuharibu mianya yote ambayo inaonekana. Sasa tunaona hata Mama Dangote yuko pamoja na Zari kuhakikisha kabisa kwamba wanaharibu yale mawasiliano kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Lakini unaambiwa kwamba sasa hivi Zari ndiye anaye muhitaji zaidi Diamond, na tunaona hata jana nilikuwekea hapa taarifa Zari alikuwa anasikiliza ngoma ya Diamond na akaandika kwamba Papa T killed this one, au sio? Aliua sana hii ngoma, au sio? Hiyo yote tu ni kujaribu kumnasa Diamond, lakini inaonekana Diamond ana mawazo kwelikweli, ana mawazo kwelikweli na haijulikani anamwimbia nani, lakini inasemekana kwamba katika hayo mashairi inaonekana kabisa kwamba alikuwa anamwimbia Tanasha Donna Oketch ambaye tunaona yupo na mwanaume mwingine. Tunaona ujumbe wa mapenzi siku zote unakuwa unamlenga muhusika ambaye inaonekana kidogo kuwa tofauti na mtu mwingine, na inawezekana kukawepo labda Na viashiria vichache ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Diamond anaumizwa sana na mapenzi. Kuna wakati Diamond anasema kwamba mapenzi yamemuumiza sana, mapenzi yamempa majeraha mengi mno, na kiukweli anakumbuka hata kipindi kile alivyokuwa na Wema Sepetu, Wema alikuwa anampiga matukio mazito mazito, lakini baada ya hapo akajifunza kwamba usiwaamini wacheza movie, wacheza sinema, au sio? Kwa hiyo tunaona sasa hivi atatuambia nini watu ambao wanajihusisha na muziki wa kizazi kipya. Tunaona sasa Diamond akaamua kumuimbia wimbo Tanasha Donna Oketch, lakini sasa licha ya kumuimbia wimbo huo tunaambiwa kwamba hata lile penzi, ule moto ambao alikuwa anaupeleka kule South Africa kuongea na watoto wake, kuwa karibu na Zari, ni kitu ambacho kiukweli kina bado hakijamfanya awe na furaha, kwa sababu tunaona huku dodo lake limeondoka, yuko na Omah Lay, lakini sasa inaonekana kuwepo na beria, yani kuwepo na kizingiti kwa kati ya Tanasha pamoja na Simba, na inaonekana kabisa kwamba penzi la Omah Lay limeathiri kiasi kikubwa sana mahusiano ya Tanasha ya Zari pamoja na Diamond, kwa sababu inaonekana hata ile safari ambayo Zari ilitegemewa pengine kuja Tanzania kipindi cha mwaka mpya na Christmas, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuja. Inaonekana Diamond hakuwa tayari familia yake kuipokea kwa kipindi hiki kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Unaambiwa kwamba Zari alitegemea kuja hapa Tanzania na usio kipindi cha Christmas na mwaka mpya pamoja na watoto wake, lakini inaonekana Simba hakutaka kabisa familia yake hiyo iweze kuja kwa kipindi hiki kwa sababu mambo yake hayajakaa sawa. Unaambiwa kwamba amechanganyikiwa kuona kwamba Tanasha ameamua sasa kumove on mazima, na amemuonyesha live bila chenga kwamba yeye sasa ni mtu wa mtu mwingine. Kwa hiyo yeye Diamond inabidi afanye jitihada ya kuweza kutafuta mwingine ambaye kidogo wanaweza wakaendana. Mapenzi yana nguvu, asikwambie mtu. Diamond mpaka anafuga ndevu sio kitu cha mchezo. Inaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho kinamuumiza sana roho, na pia tunaona hakutegemea pigo alilolipata kutoka kwa Tanasha ni moja fatality, japo sio public, lakini unaambiwa kwamba Diamond ameshindwa kuvumilia, na ndio maana tunaona jinsi ambavyo anahangaika kuhaha huko na huko ili kuhakikisha kabisa kwamba ananasa tena penzi la Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa ni kwamba ni kama amechelewa, tayari Tanasha ana mahusiano na mtu mwingine. Sasa huku Zari akiwa anajaribu kumweka karibu Diamond Platnumz, naye Diamond pia anaonekana kumweka mbali Zari kwa sababu hataki kabisa, kwa sababu kitu ambacho alikuwa anakiwaza ni kumwaza Tanasha na pia kuhakikisha kabisa kwamba anamnasa tena, lakini tayari penzi limenoga, Tanasha na Omah Lay wapo katika mahusiano. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.